Mashine za kutuongezea uhai. Tunapata maradhi ya figo, hatuna mashine za dialysis. Wanaandaa mashine za kuchimbia makaburi. Ukiumwa kidogo unaambiwa maradhi haya hayatibiki mpaka India. Hawatuletei hivyo vifaa watutibie, wanatuchimbia makaburi. Nimepigwa na mshangao, kasema hizi ndiyo sera za CCM. Watu ambao hawana maji ya kunywa wanaletewa mashine za kuchimbia makaburi. Ni sera za ajabu kabisa, na zinatupa picha kwamba hawa watu hawako pamoja na sisi wala hawana nia ya kutukwamua katika maisha yetu. Wanatuchimbia makaburi wakati bado tu hai. Ama hawa wamezidi. Waheshimiwa Wanaliwale, huu ndio wakati wa kufanya maamuzi. Hakuna miujiza katika hili. Mungu ana uwezo wa kutufanya sisi tukiamka sote tujisikie tumeshiba, lakini Mungu anataka aone jitihada zetu. Mungu ana uwezo wa kusema kesho rais ni Gombo, lakini Mungu anataka aone jitihada zetu. Bi Mariam mama wa Nabii Isa, wengine wanamwita Maria mama wa Yesu, alipata ujauzito kwa sababu Mungu alimfanya awe mjamzito. Ni rehema za Mwenyezi Mungu, na akajifungua. Alipojifungua chini ya mtende, Mungu alikuwa anaweza kuangusha tende, lakini akamwambia Mariam, utikise huo mtende, akijua kwamba Mariam hana nguvu ya kutikisa mtende, lakini Mungu anataka aone jitihada zetu. Na kweli Mariam alipougusa tu tende zikadondoka. Na hivyo hivyo ndio Mungu atakavyofanya kwa wana Liwale. Tunaamini kwamba Mungu anataka kutukomboa, lakini Mungu anataka aone jitihada zetu. Anataka aone tunajitokeza kwa wingi kupiga kura. Anataka aone tunatetea haki zetu. Na mimi ni waombe wana Liwale, mwaka huu ndio mwaka wa mwisho wana Liwale kuonewa. Liwale mpo? Mpo ngangari? Mtajitokeza kupiga kura? Mtamchagua Mheshimiwa Gombo Samandito Gombo? Mtamchagua Mheshimiwa Shaibu Lipota? Mtawachagua madiwani wetu hapa? Waheshimiwa, nikizungumza mengi mnaweza mkasema mbona huyo mgombea mwenyewe hatujamsikia?